نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Darsa yetu ya leo katika somo letu hili la aqida ni takmila ya darsa iliyotangulia, ambapo tulikuwa tunazungumzia aqida miongoni mwa aqida za Ahli Sunnah wal Jamaa, ithbatu ru'yati Allah tabaraka wa ta'ala fil akhirah, kuthibitisha kupitia dalili katika Qur'an na kupitia dalili katika sunna sahihi swala la kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Tukazitaja dalili, lakini kadhalika muallif mtunzi wa kitabu tunachokisoma Lum'atul I'tiqad ameeleza, ambapo matini yake kwa kuwa tunamalizia na kifupi, ningependa nisome ili tuweze kukamilisha yaliyobakia. Lakini leo pia nitatoa fursa ya maswali kabla hatujahamia katika mlango mwingine, kama nilivyoahidi kwamba tutakapokamilisha mlango huu tutatoa fursa ya maswali kwa wale ambao wanayo maswali ya kukazia kuelewa. Mlango unasema faslun fi ithbati ru'yati llahi ta'ala fil akhirah. Akasema wal mu'minuna yarawna Allah ta'ala bi absarihim wa yazurunahu wa yukallimuhum wa yukallimunahum. Qala ta'ala وقال تعالى كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. فلما حجب أولئك في حال السخط دل على أن المؤمنين يرونه في حال الرضا، وإلا لم يكن بينهما فرق. وقال النبي صلى الله عليه
وسلم إنكم سترون ربكم كما ترون هذا القمر لا تضامون في رؤيته. حديث صحيح متفق عليه. وهذا تشبيه للرؤية بالرؤية لا للمرء بالمرء، فإن الله لا شبيه له ولا نظير له. Hapa ndiyo mwisho wa matni ambayo tumeisoma, na tulibakisha kipengele kidogo sana katika kukamilisha masala haya, na nikaona kuna maswali nikasema ni vizuri tutakamilisha katika darsa ya leo na tupate fursa ya kuuliza kabla ya kuanza mlango mwingine, faslun fil imani bil qadar, ambapo baada ya mlango huu tunaingia mlango mwingine ambao pia ni katika milango tata.
Kwa Waislamu, mlango wa qadar. Katika maelezo ambayo tulisimamia katika kipindi kilichopita kwamba falamma hajaba ulaika fi hali sakht, huku nyuma tumesoma dalili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia juu ya wale ambao hawakuwa katika aqida ya sawa, hawakuwa katika njia ya sawa sawa, wasiokuwa waumini, kwamba watazuiliwa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, kwamba hakika wao watawekewa hijab, watawekewa pazia na watazuiliwa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa anasema fa idha kana yuhjabu al-kuffaru an ru'yatihi yawm al-qiyama, itakapokuwa kwamba makafiri watazuiliwa kumuona Allah siku ya kiyama, fahadha dalilun ala anna almu'minina yarawnahu, hii inakuwa ni dalili ya wazi kwamba waumini watamuona. Wa innama hujiba wa innama yuhjabu anir ru'yati, hakika si vinginevyo watakaozuiliwa kumuona Allah jalla wa ala al-kuffaru faqat ihanatan lahum, watazuiliwa makafiri kumuona Allah ihanatan lahum, ikiwa ni udhalili kwao, ikiwa ni kudhalilishwa. Liannahum kafaru bihi fi dunya, kwa sababu walimkufuru duniani. Fakana jazaohum, ikawa imenasibu yawe malipo yao, an yuhjabu an ru'yatihi yawm alqiyama, wazuiliwe kumuona Allah siku ya kiyama. Walladhina amanu bihi fi dunya, na wale waliomwamini Allah hapa duniani, yukramuna, watakirimiwa, biruyatihi, kwa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, wataqirru uyunuhum biruyatihi subhana jazaan lahum, na macho yao yapate raha, yapate utulivu kwa kumuona Allah, ikiwa ni malipo mazuri kwao. Hii ndiyo wajhul istidlal. Kisha akasema falamma hujiba ulaika fi hali sakht, ilipokuwa hawa wamezuiliwa katika hali ya kukasirikiwa, dalla ala anna almu'minina yarawnahu fi hali ridha, kinyume chake inakuwa ni kwamba waumini watamuona Allah hali ya kuwa wameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa, na kama itakuwa sio hivyo, yani ikawa ni kinyume chake, hawa wamezuiliwa katika hali ya kukasirikiwa, lam yakun bainahuma farqun, isingelikuwa kuna tofauti. Hawa wanaambiwa kwa sababu Allah kawakasirikia hawatomuona, bila shaka ambao Allah hajawakasirikia watamuona katika hali ya kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kabla ya hapo kuna maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ameyanukuu Sheikh Fauzani hafidhahullah. Walihadha yaqulu Shafi'i rahimahullah, na kwa sababu hiyo ndio maana Imamu Shafi'i akasema maneno yake kwamba idha kana hujiba a'da'uhu an ru'yatihi, itakapokuwa maadui wake Allah wamezuiliwa kumuona, fahadha dalilun, kitendo hicho ni dalili ya wazi, ala anna awliyaahu yarawnahu subhanahu, kwamba vipenzi wake Allah watamuona. Wa illa, na kama ingekuwa vipenzi wake Allah hawatomuona, lam yakun hunaka farqun baina almu'minin wal kafirin, isingelikuwako tofauti. Lau kana Allahu la yura fil akhirah. Na maneno haya Imamu Shafi'i ni katika kuthibitisha aqida ya kwamba Allah anaonekana, ataonekana siku ya Kiyama, na ni majibu na ni rad kwa wale wenye kukanusha kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema lau kana Allahu la yura fil akhirah, lau ingelikuwa kwamba Allah haonekani siku ya Kiyama, ma kana hunaka farqun baina almu'minin wal kafirin, pasingelikuweko tofauti baina ya waumini Na makafiri. Fayakununa kulluhum mahjubin, itakuwa wote ni wenye kuzuiliwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi ambayo akhrajahu al-Imam al-Bukhari. Hadithi hii ameitaja Imam al-Bukhari, ni hadithi namba 554 katika Sahih al-Bukhari, na ameitaja al-Imam Muslim hadithi hii katika namba 633. Hadithi hii imepokelewa na sahaba mtukufu anaitwa Jarir ibn Abdullah. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innakum satarawna rabbakum, hakika ninyi. Hapa ishara inawaelekea waumini. Mtume anawakhatibu masahaba na wale watakaofuata njia yao ila qiyami saa. Innakum, hakika ninyi, satarawna rabbakum, mtamuona Mola wenu, kama tarawna hadha alqamar, kama mnavyouona huu mwezi. La tudamuna fi ru'yatihi, hamsongamani katika kuuona, hampati tabu katika kuuona. Kwa hiyo kama vile ambavyo hampati tabu kuuona mwezi, hali ya kuwa mwezi ni mmoja na nyinyi ni wengi, lakini kila mmoja anauona vizuri, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala nyote mtamuona siku ya kiyama, wala hamtokuwa ni wenye kusongamana, kusukumana, au wengine hawakumuona wengine wamemuona. La, mtamuona ayanan, wazi wazi. Hadithi ni sahihi, muttafaqun alayhi. Yani maana ya hadithi, ma tajtami'una fi makanin wahidin wa yahsula zihamun, hamtokuwa labda mmekusanyika sehemu moja upatikane msongamano katika kumuona. Mithlu ma yahsulu inda ma yuridu an-nas an yarau shay'an wahidan, kama inavyotokea msongamano watu wanapotaka kuona kitu kimoja, yatazahamun yuriduna ru'yatahu, wakawa wanasongamana wakitaka kukiona hicho kitu. Wallahu jalla wa ala abyanu min kulli shay, na Allah yuko wazi kuliko kila kitu. La yahtaju an-nasu litazahumi kay yarawnahu subhana, watu hawahitaji kusongamana ili wapate kumuona. Innahum yarawnahu min ghairi muzahamatin, watamuona waumini kumuona Allah pasina kuwa na muzahama, kusongamana. Kullun fi makanihi wa manzilihi, kila mmoja akiwa sehemu yake na mahala pake atakapokuwa amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ndiyo manzil ya kufikia yeye, atamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii kisha akamalizia muallif kwa kusema wa hadha tashbihun lirru'yati birru'ya. Haya maneno yanaondosha utata anaoweza kuupata mtu kwamba labda pengine muallif rahimahullahu ta'ala amemshabihisha Allah subhanahu wa ta'ala na mwezi au na jua, kwa kunukuu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, innakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamar, mtamuona Allah kama mnavyoona mwezi. Hapa tashbihun lirru'yati birru'ya, kilichoshabihishwa ni uonaji. Uonaji huu mnavyouona mwezi ndivyo itakavyokuwa uonaji vile mtakavyomuona Allah subhanahu wa ta'ala. La lilmar'i bilmar'i, sio kwamba Mtume ameshabihisha kinachoonwa na kitakachoonwa siku ya Kiyama, bali ameshabihisha uonaji, namna ya uonaji, sio namna ya kile chenye kuonwa. Fa inna Allaha la shabiha lahu, Allah hana mfano wake, wala nadhira lahu, Allah hana mwenza, subhanahu wa ta'ala uluwan kabira. Walihadha qala innakum satarawna rabbakum kama tarawun, tashbihu lirru'yati birru'ya. Maneno haya Ndiyo ambayo tumehitimisha nayo mlango huu katika matni tuliyoisoma. Kuna nukuu hapa, ya kwanza ni maneno ya Abu Bakar na Umar radhiyallahu ta'ala anhuma ajma'in. Waqala Abu Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma, i'rabu al-Qur'an ahabbu ilaina min hifdhi ba'd hurufihi. Na tukasema i'rabu al-Qur'ani maana yake itqanul qira'ati, kuisoma Qur'ani kwa uzuri, wa adamu lahni, na kuto kukosea kosea katika usomaji wa Qur'an, ahsanu min alhifdhi alkathir alladhi fihi lahnun wa fihi akhta, ni bora kuliko hifdhi kubwa ambayo ina makosa mengi na ina makosa mengi. Naam. Waqala Ali radhiyallahu anhu, na amesema Ali ibn Abi Talib, man kafara biharfin minhu, mwenye kukufuru herufi moja, minhu, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad kafara bihi kullihi, huyu atazingatiwa ameikataa na ameikufuru Qur'ani yote. Wattafaqa almuslimun, na wamekubaliana. Kabla ya hapo kuna sharh ya Sheikh Fauzani katika maneno ya Ali bin Abi Talib akasema, fa kaifa idha ankara ayatan, kama itakuwa kuikataa herufi moja katika Qur'an ni kufuru, fa kaifa, itakuwa vipi, idha ankara ayatan, atakapoikataa mtu aya, au ankara suratan, au akaikataa sura nzima min alquran, fakufruhu ashaddu wal'iyadhu billah, bila shaka kufuru yake inakuwa ni kubwa. Allah atukinge na kufuru. Au ankara kalimatan min alquran, au akakataa neno katika maneno ya Quran, kufruhu ashaddu. Limadha? Li'annahu jahdun likalamillah, kwa sababu kitendo hicho ni kuyakataa na kuyakanusha maneno ya Allah. Tukisimamia hapo sasa, swali kwamba wako baadhi ya watu wanaozikataa aya. Muulizaji anauliza kuhusiana na kuswali nyuma yao. Hili ndiyo swali la msingi, inakuwaje? Katika darsa wakati tunazungumzia masala ya kuthibitisha Qur'ani kwamba ni maneno ya Allah, katika maneno aliyoyataja ulama rahimahumullahu ta'ala, na miongoni mwao ikawa ni mtu aliyesherehesha, ni shekhe ambaye kasherehesha kitabu hiki ambacho tunakisoma, ambaye ni Sheikh Fauzan rahimahu hafidhahullahu ta'ala, amenukuu baadhi ya makundi ambao wamekhalifiana na ahlu sunnati wal jamaa katika aqida hii ya kuamini kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, na hasa kuanzia katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba imma wanazikataa kabisa au wanazifanyia taawil. Taawil maana yake ni kuzipa tafsiri isiyokuwa tafsiri yake. Yakatajwa makundi ambayo nadhani mpaka muulizaji amepata swali kuuliza. Katika jumla ya makundi yaliyotajwa, likatajwa kundi katika makundi ya kiakida, likatajwa kundi la Ibadhiya, kwamba hawa wanakataa baadhi ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, au wanazifanyia taawil baadhi ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, yani wanazipa tafsiri isiyokuwa tafsiri yake. Nikasema hatuwezi kupanuka sana Manake kuanza kulizungumzia au kuyazungumzia makundi alfiraqul aqadiyya, makundi ya kiaqida. Lakini kwa kuwa ni swali kwa umuhimu wake, nimeona nizungumzie baadhi ya aqaid za kundi hili ambazo zimetajwa katika vitabu vya wanawazuoni kwa nukuu na ithbati. Wakati tunaanza kusoma somo la aqida, nilisema aqida ndiyo msingi wa Uislamu. Mwanzo kabisa wakati tunaanza kusoma somo hili nikasema aqida ndiyo msingi wa Uislamu. Na yako makundi mengi sana ambayo yamekhalifu aqida ya Ahlu Sunnati wal Jamaa katika mambo mengi. Miongoni mwayo ni katika mlango wa majina na sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nimenukuu baadhi ya aqaid zilizotajwa na wanawazuoni katika vitabu vyao ambazo zinakwenda ni mukhalif na aqida ya Ahlu Sunnati wal Jamaa, lakini pia nimenukuu baadhi ya fatawa za wanawachuoni kuhusiana na swali la msingi la muulizaji. Kwa hiyo nitasoma baadhi ya aqida za kundi hili, lakini pia nitasoma baadhi ya fatawa za wanawachuoni ambazo zinaendana na swali la muulizaji. Min abrazi aqaidihim, miongoni mwa aqida zao, anna murtakibal kabirati kafirun, kwamba mwenye kufanya dhambi katika madhambi makubwa anakuwa amekufuru. Lakini ahlu sunnati wal jamaa wao aqida yao wanasema la nukaffiru ahadan min ahli alqiblati bidhambin irtakabaha ma lam yastahillaha, hatumkufurishi yoyote katika Waislamu kwa sababu ya dhambi yoyote atakayoifanya muda wa kuwa hajaihalalisha dhambi yoyote katika madhambi makubwa. Lakini pia tunasema murtakibul kabira, mtu aliyefanya dhambi katika madhambi makubwa kwa hapa duniani hatumkufurishi, sema bana fulani kafir, la, muda wa kuwa hakuihalalisha ile dhambi, anaweza kufanya na akawa ana i'tiraf katika nafsi yake kwamba amekosea, amefanya dhambi, anaikubali kwamba ni dhambi, kakosea kama mwanadamu, na akafanya tauba, kwa sababu mlango wa tauba haufungwi. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Allah anasamehe madhambi yote kwa yoyote atakayetubia na masharti ya tauba yakakamilika. Kwa hiyo muda wa kuwa hajaihalalisha ile dhambi, alafu tunasema kama atakufa na madhambi yale, yaumul qiyama tahta mashiatillah, yuko chini ya matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, inshaa adhabahu wa inshaa ghafara lahu. Hii ndiyo akida ya ahlu sunnati wal jamaa, kwamba Allah akipenda atamuadhibu na akipenda atamsamehe, kwa sababu Allah anafanya apendavyo, wala haulizwi wala haingiliwi katika maamuzi yake. Bali zimethibiti sunna sahiha, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametusimulia katika hadithi ambazo ni sahihi, katika habari za nyumati zilizotangulia, kuna watu wamefanya makosa makubwa na wamesamehewa, hana kheri hata moja kafanya. Mfano, kuna kisa mashuhuri kinazungumzwa kinafahamika, baghiyatu min baghaya bani Israil. Alikuwepo mama mmoja ni kahaba katika makahaba katika Bani Israil, amefanya madhambi yote unayoyajua. Siku moja akiwa anatembea amepatwa na kiu, anahangaika kupata maji, mara akakutana na kisima, Akaingia katika kile kisima akanywa maji. Wakati anatoka, fa idhal kalbu yalhath, mara anakutana na mbwa ana kiu mpaka ulimi umening'inia namna hii. Akasema katika nafsi yake kwamba mbwa huyu amefikia hali mbaya kama nilivyokuwa, huruma ikamuingia. Akarudi katika kile kisima, akavua kiatu chake, akateka maji, akamnywesha yule mnyama, yule mbwa. Fashakara Allahu sani'aha faghafara laha, Allah akashukuru kitendo kile, akamsamehe makosa yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema maneno haya, masahaba walimuuliza, wa inna lana fil bahaimi la ajr, ya Rasulullah, hatakuwahurumia wanyama pia tunapata thawabu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa fi kulli dhati kabidin ratbatin ajr, kila mnyama mwenye mapafu, mwenye ukimsaidia ukamhurumia unapata malipo. Sasa unaweza ukafikiria huyu alikuwa katika madhambi, katika maovu, hakuna kheri aliyofanya, kumnywesha mbwa tu akasamehewa. Naam, kwa sababu Allah anafanya atakavyo. Chukua mfano mwingine, na hadithi hii imetajwa katika Fathul Majid, kitabu Fathul Majid, sharhu kitabi Tauhid. Walikuweko watu wawili, mtu mmoja ni mtu wa kheri, mwingine ni muovu, amedumu katika maovu. Huyu mtu wa kheri akawa anamnasihi ndugu yake, anampa nasaha, anamlingania, yeye haachi yale maovu. Alipochoshwa naye akasema maneno, wallahi la yaghfiru Allahu laka, kwa kiapo, wallahi Allah hatokusamehe wewe. Manake kachoka naye. Allah jalla wa ala akasema, man dhalladhi yataalla alayya, ni nani huyo mwenye mamlaka ya kuweza kuingilia mamlaka yangu? Manake amesema kama anamhukumia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hatokusamehe wewe, umejuaje? Allah akasema, qad ghafartu lahu wa ahbattu amalak, huyu nimemsamehe, na wewe hizo amali zako za kheri unazozidai nazo nimezibatilisha zote. Kwa hiyo Allah hufanya atakavyo. Sasa hii ni akida ya kwanza. Murtakibul kabirati, mwenye kufanya dhambi katika madhambi makubwa, kafirun inda alibadiyya, wao wanaona ni kafiri. Lakinnahum yufassiruna alkufra huna, tafsiri yao kuhusu kufru hapa wanaifasiri kufuru ni'ma, ni ile kwamba amekufuru lakini sio kufuru mukhriju min almilla, sio kufuru inayomtoa nje ya Uislamu, ni ile kufuru ni'ma ambayo imetajwa ndani ya Qur'an, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'amillah, fakafarat bi an'amillah, wakazikufuru neema za Allah. Kwa hiyo kufuru ni'ma. Amma fil akhirah, kwa hiyo duniani wanamtazama hivyo ni kafir ambaye kakufuru neema, lakini akhira fahuwa mukhalladun fin nar, huyu atakuwa ni mtu wa motoni milele. Hapa tumetofautiana nao, wao wanaona ni kafir mwenye kufanya dhambi katika madhambi makubwa, si tunaona hapana, hawi kafiri, hawezi kukufuru, ni asin, amefanya maasi, wa huwa tahta mashiati llahi fil akhirah, siku ya kiyama yuko chini ya matakwa ya Allah, hatumhukumu motoni milele. Anaweza akaingia motoni Allah akamwadhibu, lakini sio wa milele. Kwa nini? Kwa sababu kuna hadithul bitaqa. Hii shahada itawatoa motoni watu. Yakhruju minan nari man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi, watatoka motoni watu waliosema la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi, kwa ikhlas kutoka ndani ya mioyo yao. Wa in asabahu qabla dhalika ma asaba, hata kama yatamsibu ya kumsibu, Kabla ya kuingia peponi. Maana yake anaweza akaadhibiwa motoni, akakaa muda ambao Allah atapenda akae motoni kwa mujibu wa makosa yake, kisha atatolewa motoni. Lakini ukimhukumu khalidun mukhallad fi nar, maana yake hana tofauti na kafiri ambaye ni kafirun asli, lakini huyu anayo shahada. Sasa masala ya aqida ni mapana kidogo, na haya maneno ya wanawazuoni yana upana wake. Hii ni moja. Wa bihadha wa hum bihadha yukhalifuna baqi tawaif, kwa aqida hii wanakhalifiana katika kipengele hiki na makundi mengine. Lakini aqida ya pili ambayo ndiyo sababu ya mazungumzo haya tumesoma katika kitabu, yunkiruna ru'yatal mu'minina li rabbihim fil jannati bi absarihim, wao wanakanusha kuonekanwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba waumini hawatomuona, na haya tuliyazungumza na tukayachanganua. Lakini aqida ya tatu, yuawiluna sifati llah, wanazifanyia taawil sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kal istiwa, kama vile sifatul istiwa, arrahmanu ala al-arshi istawa, wan-nuzul wal maji'i. Imethibiti katika sunna sahiha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala ila samai dunya hina yabqa thuluthul layli al-akhir. Hii sifa wanaifanyia taawil. Kadhalika sifatul yad, mkono, wal wajh wal ain wan nafs wa ghairiha. Hilo ni jambo lingine, ni aqida ambayo tunakhalifiana nao katika hiyo. Yata'anuna fi kathirin min as-sahaba, baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Amr ibn al-As, Muawiya ibn Abi Sufyan na Talha na Zubair wa ashabul Jamal radiyallahu anhum jami'an. Hawa masahaba wao wanawatoa kasoro, wanawatia illa. Aqida ya ahlu sunnati wal jamaa kuhusu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, tunasema ashabu rasulillah kulluhum udul, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wote ni waadilifu. Na kuhusu fitna zilizotokea baina yao, na kufu alsinatana, tunazuia ndimi zetu, la nakhudhu fima jara bainahum, hatuingii kuyajadili yaliyotokea baina ya masahaba. Tunasema ni ijtihad, wote walikuwa wanakusudia haki, nakilu amrahum ila Allah, jambo lao tunamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hatuingii katika kadhia zao kwa kujadili nani alipatia nani alikosea. La, tilka fitanun sallama Allahu minha suyufana faltaslam minha alsinatuna min babi aula. Hizo ni fitna zimepita, Allah hakutujalia sisi tukashiriki katika fitna hizo kwa panga zetu, basi tusalimike pia na ndimi zetu. Hii ndiyo mawqif ya ahlu sunnati wal jamaa kuhusu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ziko tawaif ambazo wanazungumza hizi kadhaa zilizotokea baina ya masahaba na kusema fulani alikuwa sawa, fulani hii hakuwa sawa, lakini vile vile kuwabagua baadhi na kuto kuwatakia radhi, na hasa wakiwemo wale ambao ni katika jumla ya al-asharatul mubashirina bil janna, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewabashiria pepo. Lakini haya ni baadhi ya mambo ambayo tumehtilafiana nayo. Yako mengi, lakini turudi katika swali. As-salatu khalfahum. Ziko fatawa za wana wa chuoni. Nimenukuu fatwa ya mwanachuoni Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Yeye anasema maneno yafuatayo, nitasoma nas na kuitafsiri. Kullu man yashhad, alla ilaha illa Allah, kila anayeshuhudia la ilaha illa Allah, Muhammadar Rasulullah, na anashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, wa yusalli salatana, na anasali swala yetu, yani hana swala ya ziada, wayastaqbilu qiblatana, na anaelekea katika qibla ambayo Waislamu wote wanaelekea, fahuwa muslim, huyo ni Muislam, kama jaa fil Bukhari, kama ilivyothibiti katika Sahih al-Bukhari, lahu ma lana wa alayhi ma alaina, yanamuwajibikia yanayotuwajibikia sisi, na anakuwa juu yake kuna dhima na majukumu yaliyo juu yetu vile vile. Kisha akasema illa, isipokuwa idha ankara amran, itakapobainika amekataa jambo, ma'luman min ad-dini bidharura, jambo ambalo linajulikanwa katika dini kwa dharura, huyu sasa atakuwa hayupo katika kibla ya Waislamu. Kisha akasema hivi, manake ilikuwa ni swali, na hizi fatawa ziko kwenye vitabu, lakini ziko hata katika mawaqi internet, watu wanaweza wakafuatilia hizi fatawa za wanawachuoni, na hata hii fatwa ambayo ninaisoma ipo. Akasema al-ibadiyatu firqatun min al-firaq al-islamiyya, ni kundi katika makundi ya Waislamu. Wamekhalifiana, khalafa ahla sunnati, wamekhalifiana na ahlu sunna katika baadhi ya masail, lakin la yajuzu alhukmu ala ayi firqatin islamiyya, haijuzu kuhukumu katika kundi lolote katika makundi ya Kiislamu, biannaha kafira, kwamba ni kundi kafiri. Wala yajuzu an nunkira an nukaffira shakhsan bi'ainihi, na wala haifai na hairuhusiwi an nukaffira shakhsan bi'ainihi, kumkufurisha mtu kwa dhati yake, kwamba fulani. Na hii ndiyo mawqif ya ahlu sunnati wal jamaa katika masala takfir. Takfirul muayyan, kumkufurisha mtu kwa aini yake, kwa dhati yake, ziko dhawabiti za kisheria, sio kama maneno ambayo tumezoea kuyazungumza baina yetu, fulani kafiri, fulani munafiki, fulani kadha. Haya maneno ni maneno hatari, sio kila mmoja anaweza akasema. Kwa sababu gani? Mpaka ithibiti hukumu ya kufuru kwa mtu, ziko dhawabiti, yako mambo lazima yawe yamethibiti kwake. Tutakuja kuyakamilisha kuyasema. La yajuzu an nukaffira shakhsan bi'ainihi wa huwa yusalli lillahi imaman, hali ya kuwa anasali kwa ajili ya Allah, imaman, imma akiwa amewatangulia watu. Walau kana min alfiraqi dhalla, hata kama itakuwa ni katika mapote potovu. Na neno potovu yatakiwa muelewe, ndio maana tunaambiwa maneno ya wanawazuoni yana tafsiri yake, yani usilibebe neno kama lilivyo. Wanaposema wanawazuoni alfirqatu dhalla, sio ile maana inayozunguka akilini kwako kwamba kundi potevu. Huu msamiati wanautumia wakimaanisha makundi yaliyo khalifu ahlu sunnati wal jamaa katika masala ya kiakida. Sio potevu kwamba ni la motoni, la. Walau kana min alfirqati dhalla illa idha sami'na minhu mukaffiran lahu, haijuzu kumkufurisha mpaka tutakaposikia kutoka kwake mukaffiran, jambo ambalo linamkufurisha. Moja. Kwa hiyo ni sharti la kwanza hilo. Thaniyan, an yakuna qad uqimatil hujjatu alayhi, jambo la pili, awe amesimamishiwa hujja, amebainishiwa kwamba jambo hili unalolifanya ni batil kwa dalili moja, mbili, tatu, alafu azikatae hizo dalili. Akaendelea Sheikh Albani kusema fa idha tawaffara hadhani shartani, yatakapotimia masharti haya mawili. Yapi? Naomba niyarudie tu yazingatie. Sharti la kwanza, tusikie kwake, kutoka kwake neno la kufuru. Moja. Na sharti la pili, iwe amesimamishiwa hujja katika maneno yake hayo.
Na hizi ni katika jumla ya mawani utakfir, vizuizi vya kumkufurisha mtu. Sio kila aliyefanya jambo la kufuru hukufurishwa. Naomba haya tuyaelewe. Sio kila utakayemuona amefanya jambo la kufuru amekufuru, na sio kila mtu anaweza akathibitisha kufuru ya mtu. Haya maneno wanayataja ulama wa aqida katika vitabu vyao. Vipi? Sio kila atakayefanya kufuru amekufuru. Maana yake ni hivi, anaweza kufanya mtu jambo la kufuru na asikufurishwe kwa sababu zimethibiti kwake mawani utakfir, vizuizi vya kumkufurisha. Mfano aljahl, ujinga, hajui hukumu ya masala yale, ni jahil, huwezi kumkufurisha. Moja. Mbili, al-ikrahu, katenzwa nguvu, akafanya jambo katika mambo ambayo ni kufuru, huwezi kumkufurisha. Tatu, amepatwa na shubha, yani ana utata katika mambo, ameelewa ndivyo sivyo, huwezi kumkufurisha. Alafu sio kila mtu, kwa sababu inawezekana wewe unaloliona ni kufuru mbele ya wanawazuoni sio kufuru, kwa sababu ya uchache wa elimu ulionayo. Au huyu unayemkufurisha pengine ziko mawani takfir kwake, kuna vitu vinazuia kumkufurisha. Kwa hiyo kwa mnasaba huu niwape nasaha ndugu zangu, tuchunge ndimi zetu katika kutamka maneno hasa haya mazito mazito. Lau mngelikuwa mnaelewa maana ya neno kafir au maana ya kumkufurisha mtu, tungelichukua tahadhari. Kwa hiyo masharti hayo mawili yapatikane. Namalizia kwa kusema, akasema fa idha tawaffara hadhani shartani, yakitimia kwa mtu masharti haya mawili, lam tajuzi salatu khalfahu, mtu huyu haifai kuswali nyuma yake. Masharti mawili yakipatikana, sharti la kwanza tusikie kwake kufuru ya wazi, na sharti la pili awe kasimamishiwa hujja. Kisha akasema fahaulai, kwa hiyo watu hawa kaammatil muslimin, ni kama waislamu wengine. Law wasa'na takfira, akamalizia maneno yake kwa kusema lau kama utapanua wigo wa kukufurisha, lakafarna ahla sunnati awamahum, tungewakufurisha ahlu sunna wale awamu nas. Wanawazuoni wanaposema awamu nas ni wale waislamu wa kawaida ambaye hajasoma dini yake, anasikia tu, anapokea tu kwenye vinywa vya mashekhe, hajui kupambanua mambo. Huyu ni am, ni katika awamu, anaweza akapatia, anaweza akakosea. Kwa hiyo anasema lakafarna law wasa'na da'irata at-takfir la wasa'na ahla sunnata awamuhum limujarradi ad-dalal, kwa mujarradi tu mtu kupotea katika masala fulani tayari tunakufurisha, na sio hadafu wala sio lengo. Na ndiyo maana nahitimisha, hii ni fatwa ya Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Fatawa za wanawachuoni zimetofautiana. Wako ambao wanaona kwamba mimbabi aula, yani iliyo bora kwa mtu ambaye la yatmainu qalbuka ilayhi, moyo wako hautulii kwake, basi usimfate. Lakini shuruti hizi mbili ni sharti muhimu kuangaliwa na kuzingatiwa. Nimalizie kwa kusema hivi maneno haya kwamba ukisoma vitabu vya wanawazuoni wakubwa, pale wanapotaja kwa mfano wakasema pote fulani, kundi fulani katika makundi ya Waislamu au makundi yanayojinasibisha na Uislamu, pote fulani ni pote kafiri mathalan, huwa hawakusudia awamu, wanakusudia alulama minhum, wale wanawazuoni wao. Kwa nini? Liannahum ya'lamuna alhaqa wa yunkirunahu takabburan, kwa sababu wao haki wanaijua, wanaikanusha kwa kibri.
Mimi nikupeni mfano mmoja. Leo hii katika mji wetu wa Mwanza wapo mashia wanafanya dawa yao kama vile ambavyo nasi tunafanya dawa yetu. Tunatofautiana nao katika akida, lakini kuna watu wameingia kwenye akida hii sio kwa sababu wamesoma wakakinaika, ndivyo sivyo? Sio kwa sababu wamelinganiwa wakasoma akida zao wakasema hasa hizi ndio akida za sawasawa, sio kwa sababu hiyo. Njaa tu. Wako wengi, haya maneno tunayasikia kutoka kwao. Njaa tu, kapewa mtaji, kawezeshwa, mambo yake yameenda vizuri, kwa hiyo anakuwepo ili aonekane kwamba yupo. Lakini ukikaa naye pembeni anakuambia da, sisi bana huku Sheikh tunatafuta chakula tu. Sasa unamkufurisha huyu. Huyu jahil, hana alijualo, lakini ni wajibu wetu kumlingania na kumbainishia haki. Kwa hiyo tuchunge sana masala ya takfir. Aqaid ndiyo yako mapote mengi ambayo nakumbuka mwanzo wakati tunaanza kusoma akida tulitaja baadhi ya makundi, lakini nikawambia huu ni mlango mpana katika masala ya adiyan na aqaid, ni mlango mpana sana. Lakini al-umma al-islamiyya ajma'at wattafaqat ala aqidati ahli sunnati wal jamaa, wa anna man khalafa aqidata ahli sunnati wal jamaa yu'tabaru min al-firaq ad-dalla. Tumekubaliana hivyo kwamba aqida ya ahli sunnati wal jamaa al-mabniyati ala al-kitabi was sunnati bifahmi salafi salih, kwamba ndio aqida ya sawa sawa, na kwamba mwenye kukhalifu hapa ataingia katika makundi ambayo yanazingatiwa na wanawazuoni min alfiraqi dhalla, ni katika mapote potofu. Lakini pia nikasema katika maneno yangu hapa tuelewe istilahati za wanawazuoni wanapozungumza, wakisema maneno haya wanamaanisha nini. Kwa maana hiyo haya maneno pia yanatuonyesha kwamba huwezi ukajisomesha mpaka usomeshwe, kwa sababu kuna mambo huwezi ukaelewa wanazuoni wanaposema hivi wanamaanisha nini. Huwezi ukajisomesha. Hata umesoma umejua lugha ya Kiarabu kwamba uchukue sasa vitabu vya wanawazuoni uanze kujisomesha, utapotea. Ingelikuwa hakuna haja ya kuwekwa na madaris, watu wangesoma tu wakajifunza lugha, tayari anakuwa ni mwanachuoni, ni msomi, kwa sababu atasoma kitabu chochote. Lakini je, ufahamu huu ulioupata ndio au sio? Kwa hiyo namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haki kuwa ni haki na atujalie kuifuata, na atuonyeshe batil kuwa ni batil na atujalie kuiepuka. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atupe ufahamu sahihi katika dini yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana tusome, tuelewe, lakini pia wakati wa kusoma usije ukawa umesikia tu fatwa na wewe ukawa ni mwanachuoni ukaenda ukaibeba ukaanza kutoa fatwa. Hapana. Masala ya fatawa yana wanawazuoni ndio wanaweza kusimamia mambo hayo. Sisi tunanukuu fatawa zao, hatuzungumzi kutoka kwetu, tunanukuu fatawa za wanawachuoni wakubwa wa Kiislamu ambao wanakubalika. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.